Kwa hiyo niwashukuru sana Mr. Faida Brand ambao pia waliweza kuliona hilo na wamekuja na kampeni hii ya Mlinde Asome, ambapo wanakwenda kukusanya vifaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia sasa wale wazazi au watoto ambao hawana uwezo wa kuweza kupata sare za shule. Kwa hiyo sasa ni wakati kwetu sisi wale ambao kidogo tumejaliwa tuweze kunyoosha mkono na kuwagusa wengine. Nimeeleza kwamba serikali haimkatai mtoto yoyote ambaye hana sare ya shule, lakini tujue kwamba yule mtoto ataenda shule, lakini bado unakuta anaona kuna kitu kinapungua kwenye maisha yake.
Kampeni hii inalenga shule zote, lakini kwa sasa tutaanza na halmashauri yetu ya wilaya, licha ya kwamba leo katika uzinduzi tumeanza na halmashauri yetu ya mji, shule za halmashauri ya mji, lakini tutadili na halmashauri zote. Lakini changamoto nyingi tumeona ni halmashauri yetu ya wilaya ambapo pia kuna jamii za kifugaji. Na hata hii kampeni pia tumelenga tuanze na jamii za kifugaji kwa sababu kule kuna changamoto nyingi. Kama tunavyojua wilaya yetu ya Babati tuna jamii za kifugaji kama vile Mang'ati wapo kwa maana wa Barbaig pamoja na Wamasai. Kwa hiyo tutakwenda kugusa zile jamii zote. Lengo letu ni kufikia zaidi ya wanafunzi 200 wasiokuwa na uwezo wa kupata vifaa vya shule kama vile kwa maana sketi kwa watoto wa kike, kaptura kwa watoto wa kiume, shati, sweta, soksi, viatu na begi na madaftari.
Tunasaidia wanafunzi wawe comfortable shuleni, wasome, wako kujiamini, wasijisikie vibaya, waone na wenyewe wanajumuishwa katika elimu bora, sio kwamba wanatengwa. Asanteni sana, na yeyote anaweza kuchangia kwa kufikisha mchango wake kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Babati mjini.
Kwa majina naitwa Nela Daudi. Nasomea shule ya msingi Bamba. Niko darasa la 7. Ninashukuru kwa zawadi hii. Ninashukuru kwa zawadi hii. Sketi, sweta, shati, madaftari, kalamu na penseli. Sasa nitasoma kwa furaha na amani.
Elieza Nasoro Magisa Wawa wa mtaa wa Sawe, kata ya Maisaka, wilaya ya Babati mjini. Moja, nimeshukuru kwa sababu leo mnafungua hii kampeni kwa ajili ya kujua kuwalinda watoto wasio na uwezo, na tumeshukuru kwa wapa msaada mdogo, na muendelee, sio kwa hivyo tu. Serikali yetu iwajie watoto wenye shida mbalimbali na wazazi ambao tunao mambo magumu manyumbani.